Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, hali gani mtazamaji wa Ngosha TV? Ngosha TV katika zile habari za kona za dunia. Leo katika dondoso tunaanzia hapa nchini Tanzania ambako Zito Kabwe akutwa na COVID-19. Zito Kabwe atangaza kupata COVID-19, yani corona. Kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo Zito Kabwe amesema alipimwa na kukutwa na virusi vya corona COVID-19 baada ya kupatwa na mafua. Zito amesema chanjo imemsaidia kutopata madhara makubwa. Nimekaa eneo tengwa isolations ili kutoambukiza wengine mpaka hapo nitakapopima tena. Ameshauri wanaoomba muendelee kuchukua tahadhari kwa kuvaa barakoa na kujiepusha na mikusanyiko na kusisitiza kwamba corona bado ipo. Hivi siku hiyo ya jana Zito Kabwe amepima na kukutwa na virusi vya corona COVID-19 na amesema kwamba sina maumivu yoyote mpaka sasa zaidi ya mafua tu, lakini nimekutwa positive. Chanjo imemsaidia kutopata madhara makubwa. Nimekaa eneo tengwa ili kutokuambukiza wengine mpaka hapo nitakapopona tena. Hivyo Zito Kabwe ameweza kuwaomba Watanzania kuwa wasikae sehemu ya mikusanyiko na kusisitiza kuwa corona bado ipo na inabidi watu wachukue tahadhari na walinde wengine. Na taarifa nyingine tulionayo ni kuhusu hukumu ya Hans Polepole. Hans Polepole, hukumu ya TCRA. Hiyo ni kama imejiridhisha kuwa Polepole TV imekiuka sheria za mawasiliano kwa njia ya kielektroniki. Hivyo kwa mujibu wa kifungu cha namba 44 kifungu kidogo cha kwanza sehemu G cha sheria mamlaka na mawasiliano ya Tanzania sura ya 172 na marejeo yake ya mwaka 2017 kanuni ya 21 na kanuni ndogo ya 3 na sehemu ya kanuni tajwa hapo juu, kama kamati inatoa adhabu zifuatazo. Kituo kinapewa onyo kali. Kipindi cha shule ya uongozi cha Humphrey Polepole TV kusimamishwa kwa muda mpaka pale atakapofanya yafuatayo: kuwa na wafanyakazi wenye taaluma ya uandishi wa habari na utangazaji na kuleta tija na ufanisi katika vipindi vyake. Kuhakikisha vipindi vyake vyote vinazingatia sheria, misingi na kanuni za uandishi na utangazaji wa habari pamoja na masharti ya leseni yake. Baada ya kuzingatia maelekezo hayo, kituo cha Humphrey Polepole TV kitatakiwa kutoa taarifa TCRA, ambapo TCRA ikiridhisha kuwa maelekezo yote yamezingatiwa, kipindi cha Humphrey Polepole kitarejea na kitakuwa chini ya uangalizi wa TCRA kwa muda wa miezi 6. Uamuzi huu umetolewa leo jijini Dar es Salaam. Uamuzi wa kutaka kukata rufaa kupitia FCT upo wazi ndani ya siku 21. Hiyo ni mwenyekiti wa kamati ya maudhui ya TCRA Habili Egunze ndiyo ameweza kutujuza hiyo taarifa kwamba kama imeridhishwa kuwa Polepole TV imekiuka sheria za mawasiliano na njia ya kielektroniki, hivyo kwa mujibu wa kifungu namba 44 kifungu kidogo cha kwanza sehemu G na sheria mamlaka ya mawasiliano Tanzania sura 172 na marejeo yake ya mwaka 2017 na kanuni ya 21 kanuni ndogo ya 3 na sehemu ya kanuni tajwa hapo juu, kwa kamati inatoa hizo adhabu zifuatazo ambazo tumeweza kuzisikiliza hapo. Kwa kituo kinapewa onyo kali kwa kipindi cha shule ya uongozi cha Humphrey Polepole TV Kusimamishwa kwanza kwa muda mpaka pale atakapofanya yale yafuatayo. Kwanza ni kuwa na wafanyakazi wenye taaluma ya uandishi wa habari na utangazaji na kuleta tija na ufanisi katika vipindi vyake na kuhakikisha vipindi vyake vyote vinazingatia sheria, misingi na kanuni za uandishi na utangazaji wa habari pamoja na masharti ya leseni hiyo yake. Kwa hiyo uamuzi huo umetolewa leo na mwenyekiti huyo wa kamati ya maudhui ya TCRA Hans Gunze, ambapo wamesema uamuzi huo unakuja tu ni baada ya kutenda makosa matatu ikiwemo kuzungumzia deni la taifa, virusi vya korona na suala la machinga. Hiyo kwamba wakuu wa mkoa hawakufuata utaratibu. Kwa hiyo bila kufuata sheria, misingi na kanuni za huduma ya utangazaji. Hivyo kipindi cha shule ya uongozi cha Humphrey Polepole Online TV kinaamriwa kusimamishwa kwa muda hadi mmiliki atakapohakikisha na kuwa na wafanyakazi wenye taaluma ya uandishi wa habari na utangazaji ili kuleta ufanisi na tija katika vipindi vyake. Pili, kuhakikisha vipindi vyake vyote vinazingatia sheria, kanuni, misingi na maadili ya uandishi na utangazaji wa habari na leseni yake. Pia baada ya kutelekeza hayo yote, maelezo hayo katika kipindi cha Humphrey Polepole Online kitakuwa kutoa taarifa TCRA kwa maelezo yote yamezingatiwa kwa kipindi kitarejea chini ya uangalizi wa TCRA kwa miezi 6. Haki ya kukata rufaa ipo wazi ndani ya siku 21 ya kisheria kuanzia siku ya kutolewa huo uamuzi. Kwa hiyo hapo tumeweza kuona kwamba ni matatizo gani ambayo yameweza kumkuta hiyo kipindi cha shule ya uongozi cha Humphrey Polepole, hivyo kimeamriwa kusimamishwa kwa muda hadi mmiliki atakapohakikisha kuwa anafanya kazi na wenye taaluma ya uandishi wa habari, utangazaji, kuleta ufanisi katika vipindi hivyo. Kwa hiyo uamuzi huo tumeona kuwa umetolewa leo na mwenyekiti wa kamati ya maudhui ya TCRA Hans Gunze kuwa kwamba uamuzi huo unakuja baada ya kutenda makosa matatu. Makosa matatu ndiyo yameweza kuleteleza kufungwa kwa hicho kituo, ikiwemo kuzungumzia deni la taifa. Kuzungumzia deni la taifa nalo imeonekana kuwa ni kinyume kidogo na zile sheria. Pia kuzungumzia virusi vya corona, kuzungumzia virusi vya corona vilivyo, na pia kuzungumzia suala la machinga, kwamba wakuu wa mikoa hawakufuata utaratibu, kwamba wakuu wa mikoa hawakufuata utaratibu na hivyo bila kufuata sheria za misingi na kanuni za huduma ya utangazaji. Kwa hiyo sasa hiyo mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA imemtaka aliyekuwa katibu wa itikadi ya uenezi wa CCM ambaye kwa sasa ni mbunge wa kuteuliwa, huyo ni Humphrey Polepole, kusimamisha maudhui ya kipindi chake cha shule ya uongozi kinachoruka kupitia Humphrey Polepole TV Online.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.